Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ikhwatal iman. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika somo letu la fikihi ambalo lahusiana na mada ya swala, bado tupo katika masala ambayo yanahusiana na asutra, na leo insha Allahu taala katika masala hayo ya kuhusiana na asutra tutaendelea katika sehemu yetu ambayo inayosema ad-dunuwu min as-sutrati, ukaribu kutokamana na sutra. Tumezungumzia sutra, anayeswali anatakiwa aweke mbele yake sutra. Tukaelezea sutra hali yake inavyokuwa ama kiwango chake, tukasema ya kwamba ni urefu wa dhiraa ngapi? Tulisema ni urefu wa dhiraa ngapi? Tulisema ni urefu wa dhiraa moja. Tushajua ya kwamba ile sutra urefu wake ni dhiraa moja, lakini je, yule ambaye anayetakiwa kuweka sutra, ile sutra baina yake yeye na ile sehemu anayosujudu, usawa wake unatakiwa uwe ni usawa wa aina gani? Hapa ndipo tunapoanzia insha Allahu taala. Ad-dunubu min as-sutrati, ukaribu kutokamana na sutra. Yusannu dunubu min as-sutrati, imewekwa ni sunna kukaribia ile sutra. Al-adillatu, dalili. Awalan min as-sunna, kwanza ni kupitia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Sahli bin Hathmata, kutoka kwa Sahli mtoto wa Hathma, yablughu bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu qala, amepokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha salla ahadukum ila sutratin, pindi anaposwali mmoja wenu katika ile sutra, faliyatnu minha, na aisogelee hiyo sutra, awe karibu na hiyo sutra. Akifanya hivyo, la yaqta'i shaitanu alayhi salatahu, shaitan hana uwezo wa kuikata na kuiharibu ile swala yake. Hadithi hii ni sahihi, kapokea Abu Daud kwa nambari 695. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Sunani Abi Daud kwa nambari hiyo hiyo 695. Ushahidi wa pili wa hadithi, an Sahl bin Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Sahal mtoto wa Sa'd as-Sa'idi, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, amesema kana baina musalla Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa sehemu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anayosujudu. Naomba tuwe makini. Ilikuwa baina ya sehemu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anayosujudu, wa baina aljidari, na baina ya ule ukuta ambao unakuwa ni kama sutra kwake yeye, mamaru shatin, ni usawa wa spesi ambayo anayoweza kupita mbuzi.
Mbuzi si tunamjua? Sehemu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo anaweka kichwa chake pindi anaposujudu, usawa wake wa sutra na ule ukuta ni ile space au ule mwanya ambao anaweza kupita mbuzi. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 496, Muslim kaipokea kwa nambari 508. Thaniyan min al-ijma', dalili ya pili ni makubaliano ya maulama. Naqala al-ijma'a ala dhalika, amenukuu makubaliano ya maulama juu ya jambo hilo Ibn Hazmi, mwanachuoni aitwaye Ibn Hazmi, faqala, akasema wattafaqu, na wamekubaliana maulama ala anna man qaruba min sutaratihi, juu ya yule ambaye atakuwa yupo karibu na ile sutra yake, ma baina mamari shati, usawa wake ni baina ya kupita mbuzi, ila thalathati adhru'i, mpaka kufikia kiasi cha dhiraa tatu. Shekhe, kuweni makini eh? Hawa ni maulama wamekubaliana juu ya sutra kwamba yule ambaye atakaribia ile sutra yake ambao usawa wake ni baina ya mbuzi kupita, ila thalathati adhru'i, mpaka kufikia usawa wa dhiraa tatu. Yani unahesabu dhiraa ya kwanza, unahesabu dhiraa ya pili, unahesabu dhiraa ya tatu. Fakad adda ma alaiha, akifanya hivyo hakika ametekeleza sutra ambayo anayotakiwa aifanye kisheria. Sasa hapa tunapata vitu viwili katika sutra. Kitu cha kwanza, usawa wa sutra unaweza kuuweka usawa wake ikawa space yake baina ya kile ulichokiweka kama sutra na ile sehemu unayoweka kichwa chako, usawa wake na ile space inatakiwa uwe ni usawa ambao anaweza kupita mbuzi. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili, usawa wake unaweza kuweka sutra ikawa ni dhiraa ngapi? Dhiraa tatu. Moja, mbili, tatu. Unaweka sutra yako. Hiyo space iliyobakia hapo inakuhusu wewe. Yule ambaye anatakiwa kupita apite nyuma ya nini? Ya sutra, asipite kwenye hii space ambayo umeiweka baina yako wewe na nini? Na sutra. Atakayefanya hivyo ametekeleza sutra. Nenda kwenye kitabu Maratibul Ijma'i Ibn Hazm, ukurasa ni wa 30. Wa fil Majmu'i lin-Nawawi, nenda kwenye kitabu nambari 3 ukurasa 247. Thalithan, dalili yao ya tatu, anna amala ahli ilmi, hakika jambo ambalo linalofanyiwa kazi na wanafikihi na wale wenye elimu ya kisheria, ala dunuwi minas sutrati, ni kulifanyia kazi kuwa karibu na ile sutra. Maulama wenyewe wamekubaliana hivyo ya kwamba wao wenyewe binafsi hili jambo wanalifanyia kazi la kuwa karibu na nini? Sutra. Kwa hiyo unaposwali, hii ni sunna ambayo kwamba iliyotuliwa nguvu na kuhimizwa na kukokotezwa uweze kuweka sutra wakati unafanya nini? Unaswali. Nenda kwenye kitabu Asharhu Sunna Lilbaghawi, kitabu nambari 2 ukurasa 447. Rabia, muongozo wao wa nne, anna qurbata minas sutrati, hakika ule ukaribu wa kuwa na ile sutra, aswanu liswalatihi, jambo hilo linahifadhi na kudifendi ile swala ambayo mtu anayoiswali, kwa sababu kwenye ahadithi tushaona Ya kwamba yule ambaye ataswali bila sutra, kinachopita mbele yake kinaharibu nini? Kinaharibu swala yake, awe ni mwanamke, awe ni punda, awe ni mnyama. Tuelewane? Akipita tu mbele yake moja kwa moja swala yake imefanya nini? Imeharibika. Na baadhi ya maulama wanasema thawabu za swala ile zinafanya nini? Zinapungua. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo limehimizwa na kukokotezwa, lakini leo maal asafi shadid hatulitaki hili jambo. Tumewekewa wakati mwingine kwenye baadhi ya masajidi mpaka vile vibao, ukiingia tu waona vile vibao. Kuna vibao vya kuweka misahafu wakati unataka kusoma, na kuna vile vibao ambavyo vimetengenezwa maalum ni vya sutra. Ukiswali katikati ya msikiti, basi weka sutra ambayo itakuwa usawa wake ni baina ya kupita ni mbuzi au dhiraa tatu. Ukifanya hivyo umeweka sutra. Au umeona hapana, wacha niswali karibu na ukuta, ni sutra. Wacha nichukue kiti niweke mbele yangu, ni sutra. Sijui kama mwanielewa. Msikiti una nguzo, ukaamua kuswali nyuma ya ile nguzo, nguzo yako ikawa ni nini? Ni sutra. Jaiz, inafaa. Tumeelewana? Kwa hiyo anasema anna qurbata minas sutrati, hakika ili jambo la kuwa karibu na sutra, aswanu lisalatihi, ni bora zaidi, linahifadhi ile swala yake, linailinda na kuidefendi ile swala. Wa abadu min an yamurra bainahu wa bainaha shay'un, na ndiyo kitu ambacho kinamweka mbali kutokamana na yule ambaye atakayepita baina yake yeye na baina ya kile kitu. Yahulu bainahu wa bainaha, kitakuwa ni kitenganishi kinamzuia baina yake yeye anayeswali na kile kitu. Shekhe, tumeelewana hapo? Naam. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Ibn Qudama, kitabu nambari 2, ukurasa 176. Tunaenda sehemu ya pili, miqdaru dunuwihi minas sutra, makadirio ama kile kiasi cha kuwa karibu kwake na ile sutra. Yadnu minas sutrati, anakaribia kutokamana na ile sutra, bihaithu la yazidu bu'duhu anha biakthara min thalathati adhru'i, kwa namna, kwa hali ambayo haitakiwi kuzidi umbali wake zaidi ya dhiraa tatu. Sutura yako isiwe zaidi ya dhiraa ngapi? Tatu. Wewe hakikisha umehesabu dhiraa ya kwanza, ya pili, ya tatu, weka sutura yako pale. Lakini ukiweka ya nne na ya tano haipo kisheria, kwa sababu hiyo itakuwa ni space kubwa sana umeichukua katika sutra. Wa huwa madhhabu aljumhur, na hayo ni madhehebu ya maulama. Alhanafiya ni upande wa Abi Hanifa, wa Shafi'ia na upande wa Imami Shafi'i, walhanabila na Ahmad bin Hanbal. Wa hukiya alijma'u ala dhalik, na pia imepokelewa makubaliano ya maulama juu ya hilo. Aladillatu, tuangalie dalili. Awalan min alathar, dalili ya kwanza ni kupitia athar. Tunaposema athar inakuwa ni tofauti na hadithi. Alo, mwanielewa? Hadithi ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Athar ni maneno ya masahaba au vitendo walivyovifanya masahaba ambavyo vinakubaliana na Mtume Muhammad. Hii ndiyo athar. Shekhe, tumeelewana hapo? Naam. Sasa tunaangalia athari ya kwanza, an Nafi'in, kutoka kwa Nafi', anna Abdallah bin Umar, hakika ya Abdillah mtoto wa Umar. Huyu ni mtoto wa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhuma. Kana idha dakhala al-Ka'bata, alikuwa pindi anapoingia kwenye Kaaba ile, masha qibala wajhihi hina yadkhulu, anatembea mbele yake wakati anaingia kwenye ile Kaaba. Tuelewane, anaingia kwenye nini?
Msikiti wa Haram Makka, wakati anaingia anatembea Abdillahi bin Umar, wakati anaingia wajaala albaba qibala dhahrihi, anatembea ule mlango anauacha nyuma ya mgongo wake wa kuingilia wapi? Kwenye msikiti wa Haram. Famasha hata yakuna bainahu wa baina aljidar, anatembea mpaka anakuwa baina yake yeye na baina ya ukuta, alladhi qibala wajhihi, ukuta ambao utakuwa mbele yake wa Kaaba, qariban, upo karibu, min thalathati adhru'in, na dhiraa tatu. Sheikh, umenielewa? Anaingia kwenye nyumba ya Allah, wakati anatembea anakwenda mpaka anahakikisha huu ni ukuta wa Kaaba, alafu kiasi chake pale anaposimama ni baina ya dhiraa ngapi? Dhiraa tatu. Swalla, anaswali hapo. Yatawakha almakana alladhi akhbarahu bihi Bilal, anachagua sehemu ya kuswali ambayo amepewa habari ama ameelezwa na Bilal ibn Rabah anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama swalla fihi, kwamba hakika ya mtume alikuwa akiswali mahala hapo. Allahu akbar. Shekhe, angalia masahaba ridwanullahi alayhim walivyokuwa na pupa ya kumwiga Bwana Mtume Muhammad, yani mpaka mtu anauliza ndani ya ile Kaaba kwenye haram Makka, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipenda kusimama wapi kuswali, anakwenda mpaka pale, kwa sababu Bilali ndo anajua ni muadhin, yeye ndo wa kwanza anafanya nini, anaingia na anajua Mtume huwa anaswali wapi. Sasa anamwambia Abdillahi bin Umar kwamba Mtume alikuwa akiswali mahala fulani. Abdillahi bin Umar anakwenda mpaka pale, anakwenda kuswali mahala alipopewa habari kwamba Mtume alikuwa akiswali. Kuna masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wanaiga mpaka mwendo, jinsi Mtume anavyotembea, yale mahaba, mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini maal asafi shadid, leo sisi mapenzi yetu ni wachezaji wa mpira, mapenzi yetu ni wanamiziki leo, mapenzi yetu ni kwa watu waliopiga hatua ambao wanasemekana kwenye dunia. Mtu yuko tayari amuige mchezaji mpira kunyoa kwake. Kuna kipindi Ronaldo huyu mkubwa, wacha Cristiano Ronaldo, Ronaldo yule mkubwa, nafikiri ilikuwa ni 2000 na ngapi hiyo, 2002 kama hapo, ilikuwa World Cup ya Germany na Brazil. Alinyoa kiduku shekhe, huku kote kapiga, alafu akafanya nini? Akaacha kiduku hapa mbele. Shekhe, jamaa kibao walikwenda wakanyoa mpaka watoto wa Kiislamu. Na hii ni qazaa. Naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil qazai, Mtume amekataza kazaa, na kazaa halku sha'ri wa tarku ba'd, ni kunyoa nywele na kuacha baadhi ya nywele. Je, leo watoto wetu wa Kiislamu hawanyoi hivyo? Mtu anakwenda kumuiga mwana michezo shekhe, mavazi anayoyavaa anaangalia anapenda mavazi gani shekhe, na yeye anakwenda kuyavaa. Leo mtu anakwenda mpaka yuko radhi kwenda kuchora tatuu ambayo mchezaji amewahi kufanya nini? Kuichora tatuu ile, anaichora anaweka. Hapa kuna madhara aina mbili ya jamaa. Ya kwanza, Mtume anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu fulani basi yeye ni miongoni mwa watu hao anaojifananisha nao. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kuchora kutumia ile sindano ile tatuu, Mtume anasema mtu huyo amelaaniwa. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, laana Allahu alwashimata walmustawshimata, Allah amemlaani. Ukisikia mtu amelaaniwa na Allah, maana yake ukhrija min rahmatillah, ametolewa na kuwekwa mbali na rehma za Allah. Sasa Mtume anasema amewekwa mbali na rehma za Allah nani?
Alwashimata walmustawshimata, yule mwenye kuchora tatuu na yule ambaye atamchora mwenzake tatuu. Wewe unayechorwa na wewe unaomchora mwenzako ile tatuu, nyote mmelaaniwa na Allah jalla fi'ula. Je, ukilaaniwa na Allah jalla fi'ula, wataka upate rehma za nani? Za Iblis, za sheitan? Kwa hiyo Abdullah ibn Umar ameelezwa na Bilali ibn Rabah ya kwamba Mtume alikuwa akipenda kuswali mahala fulani. Abdullah amekwenda anaswali mahala. Haya ndiyo mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maneno haya akayapokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 506. Thania, mwongozo wao wa pili, anna thalathata adhru'i, hakika ya zile dhiraa tatu, huwa qadru makani sujudi, ndiyo kiasi cha pale mahala pa kusujudu. Zile dhiraa tatu, zile dhiraa tatu ndiyo sehemu ya kusujudu. Shekhe, mwanielewa vizuri? Ukiangalia hapa ikapeti ilivyowekwa hapa, ukisema utasimama hapa, hiyo space hakuna. Shekhe, sika tuelewana vizuri? Kuna space hiyo? Hakuna. Labda hapa pengine imeeliwa kwa sababu hii sehemu haipo hapa, lakini ukisimama hapo, shekhe, njoo njoo, hebu sujudu tuone hapo kunatoka space ya kiasi gani, ya mbuzi mmoja au tunapata space ya nini, ya dhiraa tatu kweli? Hebu sujudu tuone, hata space ya mbuzi mmoja ipo kweli? Hakuna shekhe. Space ya yule mbuzi mmoja kupita hakuna. Kwa sababu nasema hivyo, huu mstari hapa si wanasimama watu wengine? Je, ukisujudu kuna space hapa? Inaweza kupelekea mpaka katika kusujudu ukakosa mgongo wako kunyooka. Kwa sababu gani? Unajaribu kwenda na ile sehemu aliyokuwekea kwenye kusujudu. Huu ni mtihani mzito. Barakallahu fik. Tunaona kwamba tunakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo anasema anna thalathata adhru'i, hakika ya zile dhiraa tatu, huwa qadru, ndicho kiasi, makani sujudi, pa mahala pa kusujudu. Nenda kwenye kitabu Asna al-Matalibi li Zakaria al-Ansari, kitabu nambari 1 ukurasa 184. Tunakwenda sehemu ya tatu, tusimamie hapa insha Allah. Hukmu al-mururi baina al-musalli wa sutratihi, tunaangalia hukumu ya kupita baina ya yule mtu anayeswali mbele yake na ile sutra. Yaani mtu mwenyewe ameweka sutra yake, kisha wewe ukaamua kupita mbele ya mtu anayeswali ukaacha kupita nyuma ya ile sutra. Tunaangalia hukumu yake huyu mtu ni nini, kwa sababu kuna watu wengi wanafanya haya mambo ya ajabu. Mtu amemaliza kuswali, yeye amewahi pamoja na imamu salatul jamaa, kuna watu ambao wako wapi? Wako nyuma yake. Shekhe anakosa subra, shekhe anaona bora nipite tu mbele ya mtu anayeswali. Sasa tuangalie hukumu ya yule mtu ambaye anayepita baina ya mbele ya mtu anayeswali na ile sutra, hukumu yake ni nini hasa huyu? La yajuzu almururu, haifai kuvuka baina almusalli, baina ya yule anayeswali wa sutrati, na ile sutra, haifai. Tutaona matatizo yake ni yapi anayoyapata. Aladillatu, dalili, awalan min as-sunna, kwanza ni kupitia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dalili ya kwanza ni hii, an Abi Juhaimi radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Juhaim radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, lau ya'lamu al-maru baina yaday al-musalli. Sikilizeni maneno mazito ya Mtume Muhammad. Lau ya'lamu al-maru baina yaday al-musalli madha alayhi, lau engejua yule anayepita mbele ya mtu ambaye anayeswali, Ni dhambi kiasi gani anazozipata kwake yeye? Lakana an yakifa 40, ingekuwa kusimama kwake 40 khairan lahu, ni bora kwake yeye, min an yamurra baina yadaihi, kuliko kupita mbele ya mtu anayeswali. Lau angejua yule mwenye kuvuka mbele ya mtu ambaye anayeswali, mwenyewe kaweka sutra, akaamua kupita mbele ya mtu anayeswali, ni dhambi gani, ni matatizo gani anayoyapata juu yake kutokamana na madhambi, basi hakika ingekuwa bora kwake yeye kusimama 40 kuliko kupita mbele ya mtu anayeswali. Sasa 40, 40 nini? Qala Abu Nadri, amesema Abu Nadri, la adri, sijui wala sikumbuki, aqala 40 yauma, kwamba Mtume alisema ni bora asimame siku 40 kuliko kupita mbele ya mtu anayeswali, au shahra, au ni bora asimame miezi 40 kuliko kupita mbele ya mtu anayeswali, au sanatan, au ni bora kusimama miaka 40 kuliko kupita mbele ya mtu anayefanya nini? Anayeswali. Sasa hakumbuki Mtume alisema ni bora kusimama 40 kuliko kupita mbele ya mtu anayeswali. Hakumbuki ni siku 40, ni miezi 40, ni miaka 40. Lakini fahamu, unatakiwa ujue ya kwamba ni kosa kubwa kupita mbele ya mtu ambaye anayefanya anayeswali. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 510, Muslim kaipokea kwa nambari 507. Wajhu dalalati, tuangalie mwongozo wa dalili. Qauluhu, kauli yake Mtume aliposema madha alayhi, ni kitu gani anachokipata juu yake yule anayepita mbele ya mtu anayeswali. Maanahu, maana yake, lau ya'lamu ma alayhi min alithmi, lau ingekuwa anajua kile anachopata juu yake kutokamana na madhambi, laktara alwuqufa 40, hakika ingechagua kusimama 40 ala irtikabi dhalika alithmi, kuliko kulifanya lile dhambi. Sasa hapa kimebaki kitendawili, anayejua ni nani? Ni Mtume aliyezungumza maneno haya, lakini mpokezi hakumbuki ni 40 siku, 40 miezi, 40 miaka, hakumbuki. Lakini wewe unatakiwa ufahamu ya kwamba ni kosa kubwa kupita mbele ya mtu anayeswali. Fadalla, ikatupa mwongozo jambo hilo, ala nahyi al-akidi, juu ya katazo ambalo lililokokotezwa na kutiliwa nguvu na Bwana Mtume Muhammad, walwaidi shadidi fi dhalika, na kuhaidiwa adhabu kali juu ya kupita mbele ya mtu ambaye anayeswali. Kwa hiyo hili ni kosa kubwa sana tunalifanya, na mtu shekhe anaweza kuonyeshwa kabisa mkono hivi, sawa shekhe, usivuke, lakini maal asafi shadid, Allahu akbar, sijui ni qillatul ilmi, kwa sababu elimu ni chache, au ni kwa sababu labda pengine hana ufahamu, au ni kibri. Kwa sababu kama ni kibri uko nacho tayari umetangaza vita baina yako wewe na Allah. Hilo ni vazi la Allah, na Allah ashasema yule ambaye atanivua vazi langu la kibri, alqaituhu fi nnari, mimi nitamtia motoni. Na kibri maana yake ni nini? Baturul haqi wa ghamtu nnas, ni kuikataa haki na kuichukia ile haki kutoka kwa wale watu wanaokueleza ile haki. Na hili jambo hakuna shekhe, mtu unamueleza kabisa, shekhe, haki ni hii, hataki kukuelewa. Tena mbaya zaidi anakwambia elimu yenu vijana wa siku hizi mtihani. Sisi hatukusoma hivyo wakati wetu. Hamkusoma hivyo, mlisomaje nyinyi? Na wakati hadithi ni zile zile za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwingine anakwambia hata kama sikusoma shekhe, lakini huwezi kunidanganya shekhe. Yaani wamuonyesha hadithi hii masahaba wanasema hivi, lakini anakwambia hata kama sikusoma shekhe, huwezi kunidanganya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtihani. Nenda kwenye kitabu Sharhu Nawawi ala Muslimin, kitabu nambari 4 ukurasa 225. Tuangalie ushahidi wa pili.
An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, idha salla ahadukum, pindi atakaposwali mmoja wenu, ila shay'in, katika kitu, yasturuhu minan nas, kinamdefend, kinamuhifadhi kutokamana na watu. Yani ni sutra mwenyewe ameiweka imuhifadhi kutokamana na wale watu wanaopita. Fa arada ahadu, akataka mtu yoyote yule kuvuka ile sehemu. Fa arada ahadun ayajitaza baina yadayhi, akataka mtu kuvuka pale mbele yake wakati anaswali. Faliyadfa'ahu, Mtume anasema na amzuie. Sasa mwenye kufahamu hadithi hii ndiyo pale wakati atakapovuka huwa anafanya nini? Anaweka mkono. Amekupenda, hataki uangukie kwenye lile dhambi la kusimama 40, sijui ni siku au miaka au miezi. Anakupenda wewe, tuelewana, anakuzuia. Lakini maal asafi shadidi, mtu anapozuiwa pengine hata aushika mkono, hebu ondoka hapa, si uswali tu malizo ile zako bwana, mtihani gani bwana? Sasa Mtume anasema yoyote anayeswali akataka mtu mwingine kuvuka mbele yake amzuie huyo mtu. Fa in aba, akikataa, ndio pale sasa umeweka mkono, analazimisha kufanya nini? Kuvuka. Fa in aba, akikataa, falyuqatiluhu, na amtwange, piga. Si maneno ya Ustadh Isa, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema falyuqatiluhu, na ampige. Fa innama huwa shaytanun, hakika si vinginevyo huyo anayelazimisha kuvuka ni sheitani mwenyewe huyo. Sheitani yani ameazimia na kukusudia kuharibie hiyo swala, kung'uta. Shekhe, tuelewana vizuri hapo eh? Alafu usimpige mtu ngumi ukamwambia nenda kwa Ustadh Isa utapata dalili. Itakuwa mtihani shekhe, usiniuzie kesi. Tuelewana vizuri eh? Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 509, Muslim kaipokea kwa nambari 505. Thaniyan min al-ijma, dalili ya pili ni makubaliano ya maulama. Naqala al-ijmaa ala dhalik, amenukuu makubaliano ya maulama juu ya jambo hilo Ibn Hazm, mwanachuoni aitwaye Ibn Hazm. Faqala, akasema wattafaqu, na wamekubaliana maulama ala karahiyati almururi, juu ya katazo la kupita baina almusalli wa sutratihi, baina ya yule anayeswali na ile sutra yake. Wa anna fa'ila dhalik, na yule ambaye atalifanya hilo jambo la kupita mbele ya mtu anayeswali, athimun, amepata madhambi. Sasa wewe ushaswali, baada ya kuswali wakusanya madhambi mengine ya watu wengine, unayabeba unaenda zako. Haya ni makosa tunayoyafanya. Nenda kwenye kitabu Maratibul Ijma'i Libni Hazmi, ukurasa ni wa 30. Insha Allahu taala kesho tutakuja kuangalia hukumul mururi baina yaday almusalli fil masjid alharam, hukumu ya kupita mbele ya mtu anayeswali katika ile haram Makka kule. Je, hukumu yake ni kama huyu anayeswali kwenye misikiti yetu huku mitaani, au inakuwa kuna hukumu nyingine pia? Insha Allahu taala kesho tutakuja kuliangalia hilo jambo. Na napenda kutoa fursa ya maswali, yule ambaye itakuwa ana swali inshallah anaweza kuuliza inshallah.